Kweli ya kwamba ni muhimu viongozi kukutana pamoja na kuomba kwa shauri. Hata tumemwona jaji wakati wa kuidhinishwa kwa jaji mkuu Martha Koome, walikuwa wanasisitiza maombi. Maombi ni muhimu kwa shauri, maombi ndio nguzo ya jamii na ndio nguzo pia ya taifa la Kenya. Ni muhimu hawa viongozi ambaye wameandaa maombi nchini ikiwemo rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na mara ya kwanza katika maombi wamekutana na mwenzake ambaye ni makamu wake wa rais, ambaye nafikiri wamefanya maombi pamoja ili kuleta nchi pamoja. Na maombi mara nyingi sana ina mambo mengi na ina faida nyingi. Ina faida ya kusameheana, ina faida ya kuleta watu pamoja na kuendelea kiuchumi bila siasa. Unajua mara mingi kukiwemo mambo ya siasa maendeleo kidogo inakatizwa,
Alivyosema mwenda zake rais mstaafu Daniel Arap Moi, siasa mbaya, maisha mabaya.
maisha mbaya.
Kwa hivyo unasema nini kuhusiana na baadhi tu ya viongozi kudokeza umuhimu wa kuweka mikakati kupambana na janga la COVID-19? Tumemsikiza alikuwa kwa wakati mmoja anafahamika kama Amos Wako ambaye ni seneta wa Busia ambaye kwa sasa anahudumu kama seneta, ameweza kutoa taarifa yake kuhusiana na alivyokumbwa na janga hili la COVID-19 na akazungumzia haja ya taifa kuweka mikakati kupambana na janga hili. Kwa mtazamo wako, taifa limeweza kuchangamkia chamko hili vema au pengine ni masuala yapi ambayo yanastahili kuangaziwa kutoka sasa ili kwamba hata wale ambao wamepoteza ajira, ambao kwa sasa hawana chakula kutokana na janga hili, waweze kusitiriwa?
Ni kweli taifa hili limepigana na janga la corona kwa upeo mkubwa sana, na tumeona mpaka nchi yetu ikafungwa mara kadhaa, sio mara ya kwanza. Ni umuhimu wa kila mtu kwa shauri. Kuna ule usemo ule ama msemo ambaye yule waziri wa masuala ya matibabu alisema ya kwamba ukichezea huu ugonjwa utakuja kukumaliza, na ni kweli Mutahi Kagwe, na kweli huu ugonjwa umemaliza watu wengi.
Unaashiria Mutahi Kagwe.
Kitambo watu walikuwa wanauliza, je, mumemuona bwana corona akipita ama ni nani kwenu ambaye ashawahi kushikwa ama kugandamishwa na corona? Lakini naye hawakuwa wanajua kwamba corona itafika, walikuwa wanaichukulia mzaha. Sasa leo hii Wakenya wengi wameona watu ama wameshuhudia watu wakiwa wamegonjeka na wengine wakafa. Tumepoteza maisha ya binadamu. Leo hii bwana Kipnusu, nikikuuliza wewe, unajua mtu ambaye amekufa kabisa katika maswala hii mambo ya COVID, utasema kweli unajua ni jirani, unajua saa zingine ni shangazi, ama unajua saa zingine ni mtu fulani. Sisi tumeona na huu ugonjwa upo na Kenya inapigana, na unajua Kenya iko mstari wa mbele, na ndio hata imefunza wenzetu mandugu zetu wa Tanzania kufanya hiyo mambo. Walipokuja hapa, unakumbuka ya kwamba yule rais Samia Suluhu alipokuja hapa alitii maswala sheria za Kenya ya kuvalia kisi.
Samia Suluhu. Samia Suluhu.
Samia Suluhu alipokuja hapa alitii maswala sheria za Kenya ya kuvalia kitamvua ama kwa jina lingine linaitwa barakoa. Alafu akaenda pale kwao akafanya nini? Akabuni ile desturi na kamati na jopo la kuangazia haya maswala.
Na jopo.
Na Kenya imepiga hatua kubwa na katika kufunga pengo fulani fulani inatuzuia maambukizi zaidi, na ni lazima kila mtu awe ni mwenye kuzingatia sheria za idara ya matibabu.
Naam, pengine tukiwa kwenye maombi hayo, umedokeza kwa kiduchu kuhusiana na uwepo wa naibu wa rais pale kwenye mkutano huo, maanake kidogo kulikuwa na madai kwamba kidogo uhusiano wao haujakuwa mzuri, na inaashiria nini naibu wa rais kuwa pamoja na kiongozi wa taifa kwenye maombi hayo ya siku hii ya leo?
Bwana Kipnusu, ni lazima ujue ya kwamba yule ni kiongozi wa taifa la Kenya ambaye ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta.
Alafu tuna pia naibu wa rais ambaye ni William Samoei Ruto. Hawa watu wakiwa na hicho cheo wanafanya kazi pamoja. Na sijajua hata sijasikia hata siku moja kama saa zingine bwana rais amemkataza naibu wake kukuja ofisini, kwenda ofisini, asiingie ofisini, ofisini imefungwa. Sijapata hiyo habari na ninaishi hapa Kenya. Nafikiri ni maswala mengine tu ama ni mdomo ya watu kusema ya kwamba rais na naibu wake uhusiano
Uhusiano mzuri,
ni mbaya, sijui hawajaelewana. Hapana, haya ni maswala ya binadamu. Unajua kuna rais anaweza kuwa na anaangazia tofauti zake, anaangalia ajenda zake, atafanya nini ili atimize mambo yake.
tofauti zake.
Naye yule mwingine saa zingine atakubaliana naye, lakini sasa yule ni rais. Umenielewa?
Ni sawa kibinadamu kutokubaliana na masuala mengine,
Alafu tena nafikiri utatambua ya kwamba pia tuna kinara mwingine ambaye ni kinara wa ODM ambaye yeye pia katika ile masuala ambayo yalikuwa hapa kulikuwa na vita vingi, unakumbuka kulikuwa na vita vingi, watu hawakuwa wanafanya kazi, wakasalamiana. Waliposalamiana pia ikawa ni safi na watu wanaishi sawasawa. Sasa ni wakati mwafaka wa kusema ya kwamba rais na naibu wake wajakosana, isipokuwa ni mambo ni tofauti ya kujenga ambaye rais anataka kujenga nchi.
na tofauti tu za hapa na pale
Hiyo ndio tofauti, nafikiri wanakorofishana kidogo tu upande wao, lakini si ati asiingie ofisi, si ati wamekosana. Hapana, wajakosana kiofisi. Na ni muhimu na nimesema tena hapa awali ya kwamba maombi inaleta watu pamoja, inaleta maadui pamoja, inaleta wale ambaye ni wengine tunaoita wachawi. Mchawi akiingia
ambao wako kwenye ushirikina.
kwenye ushirikina, wakiingia katika yale maombi wanakuwa ni watu wa kugeuka, alafu wanaendeza hii nchi yetu pamoja. Na ninafikiri hawa watu hawajakosana, ni hali ya kazi na ni hali ya kidogo kidogo kazi.
Naam, bila shaka. Maoni yako ni yapi kuhusiana na jukumu la viongozi wa makanisa? Kidogo kumekuwa na wale ambao wametunikiwa sifa kedekede kwamba wameweza kuwajibikia majukumu yao yapasavyo katika kuunganisha taifa, kuombea taifa na masuala kama hayo, na kidogo kumekuwa na wale ambao wanaonekana ni kama wameegemea wanasiasa, ni kwamba ndio wako kwenye kanisa ndio, lakini hawajaweza kutoa maadili ambayo yanahitajika katika jamii. Kwa mtazamo wako, viongozi wa makanisa, tunapozungumzia maombi ya kitaifa, wao wamewajibikia majukumu yao yapasavyo?
Nafikiri hakuna kunaye baadhi ya binadamu ambaye ni wale ambaye ni mabishop, wengine ni mapasta, wana malengo tofauti, lakini kuna wale ambaye lengo lao ni kuleta nchi pamoja. Tumeona wengi sana ambaye ni mapasta na mabishop wakitoka wakisema ya kwamba hii mambo ya handshake ni nzuri, ni kumaanisha ya kwamba wanaombea hii taifa kwa uzuri. Sasa wengi, wale wachache ambaye nafikiri wamejiegemea pande moja. Na tuangazie hii Bwana Kipnusu ya kwamba wakati saa zile tunaleta maombi ama kuna maombi ya taifa fulani, ya taifa ama ya dunia nzima, wacha tuweke mipaka yetu ya kikabila kando. Mwanzo tu ukiingia katika yale maombi unaweka mipaka yako ya kikabila kando, unaweka mipaka yako ya kidini kando, unaweka mipaka yako pia ya nini, ya kiujamii ama kiklan kando, ili tuangazie mambo ya taifa. Mara nyingi sana kuna mapasta na mabishop wameegemea pande tofauti kwa shauri, yeye ni mtu ambaye anatoka eneo fulani, sasa anamsupport bwana fulani. Tumeona hiyo, lakini ni mzuri saa zile tunaingia mambo kwa shauri, wanasema maombi ni chakula ya roho, si kweli? Na ni pahali ambapo inatuliza watu. Sasa inatakana watu kama hao ambaye ni mapasta, kama tumewaona wengi wana tabia kama hizo. Nafikiri si nzuri na sio nzuri kwa taifa letu, kwa sababu ndio zinaleta umwagaji wa damu.
Naam.
Tulitizama baadhi ya wale viongozi ambao walikuwa wanazungumza, walikuwa wanamiminia sifa kedekede jaji mkuu ambaye amechaguliwa hivi majuzi, ambaye alichukua mikoba ya kazi siku ya Jumatatu, Martha Karambu Koome. Kwa mtazamo wako kuhusiana na uteuzi huu, yeye kuwa mwanamke wa kwanza kuwa jaji mkuu, maoni yako ni yapi? Je, ataweza kukabiliana na mawimbi makali ambayo amekuwa akishuhudiwa katika asasi hiyo muhimu ya serikali?
Naam, Bwana Kipnusu, ni kwamba yule jaji sasa tunamuita ni jaji mkuu wa taifa letu la Kenya, Martha Koome. Nilipomsikiza wakati alipokuwa akihojiwa na wale makamishna, yeye na hata ameshikilia juzi alipokwenda katika mbele ya bunge ili kujitetea pale, na hata alipoapishwa bado ule msemo wake ulikuwa mmoja. Ule mama ni mama kweli wa kazi, atafanya ile kazi na tuna imani naye ya kwamba atabadilisha ile sekta ya judiciary. Kwa nini? Washauri, ukiangalia hata vile vitabu vyake ambavyo amevipiga ama amevipiga chapa, ni kwamba yeye ameangazia kukua kwa jamii, ameangazia kuwa kwa watoto, kwa jamii, kwa watoto na pia kwa wake. Ina maana ya kwamba unajua, unapotengeneza jamii pia unatengeneza taifa. Yeye na katika kuhojiana, yeye alisema ya kwamba atahakikisha ya kwamba atamaliza ufisadi. Kwa shauri ufisadi, mara nyingi sana ufisadi hauko hapa hewani, uko pale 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 katika judiciary na ndio katika sheria pale, na ndio maana ule mama yuko pale na atamaliza, na tuna hakika ya kwamba atamaliza. Na pia ukumbuke ya kwamba yeye ni mwanaharakati. Unajua kuwa mwanaharakati ni lazima awe na demokrasia nyingi ndani yake. Inamaanisha ya kwamba pia atashikana. Unajua kujipiga kifua saa zingine haisaidii, vile yule mtangulizi wake alikuwa anajipiga kifua pale. Ni lazima ujue ya kwamba hayo ni maoni yangu, ndio hayo ni maoni yangu, hayo ni maoni yangu, hayo ni maoni yangu.
Haya ni maoni yako, si ya shirika la utangazaji la KBC.
Lakini yule taifa, yule mkuu wa taifa ambaye ni rais, yeye ndio anakaa pale, wewe unakuja kuapishwa mbele yake. Yule amechaguliwa na watu. Na pia tuna sehemu tatu ya uzito hapa Kenya. Sehemu ya kwanza ambaye ni executive, alafu tuko na parliament, alafu tuko na judiciary.
Naam.
Hii parliament, judiciary na executive zinafaa zifanye kazi pamoja. Yule amesema ya kwamba atapeana ama ata apply ile inaitwa mediation and negotiation, yule Martha Koome. Na nikaona ya kwamba amepiga na amepata tiki kubwa sana ule mama.
Haja ya kuwepo mazungumzo.
Kwa nini? Ni kwa shauri sasa yeye anapofanya negotiation ile mazungumzo na ile pande ingine, mazungumzo na uwiano, inakuwa ni rahisi sana ya kupenya pale na kumwambia bwana, tufanye hivi kazi na tufanye sasa.
Naam.
Kazi inakuwa inafanywa kwa njia ambaye ni ya kisawasawa, na ule mama tuna imani na ule mama atafanya kazi.
Lakini kuahidi ni jambo la kwanza, lakini kutekeleza pia ni jambo, inakuwa ni kizungumkuti kwa wengi. Kwa hivyo tunataraji kwamba yale ambayo ameyatamka ni masuala ambayo ataweza kuyatekeleza yeye binafsi.
Na ukumbuke kitu moja pia ya kwamba amesema ya kwamba unajua, mara nyingi bwana Kipnusu, kesi zikienda pale mahakamani zinakaa
Naam. Swala hili la mrundiko wa kesi hata nilikuwa nikuje pale, lakini kabla tuingilie mrundiko wa kesi, alivyosema kwamba kesi kama ni kesi mtu ako na kesi lazima ikamilike kwa miaka isipite miaka 3. Tutakuwa nazungumzia swala hilo. Pengine wanavyosema wengi kwamba kwa sasa Martha Koome ndiye ni mwanamke wa kwanza kuwa jaji mkuu. Ataweza kukabilianaje na wale viongozi wengine katika serikali, ikiwemo ikizingatia kwamba hapo awali kumekuwa na misukosuko ya hapa na pale na masuala kama bajeti? Wewe kwa mtazamo wako, maanake wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke, na huyu ni mwanamke amekuja kwenye nafasi au kuchukua hatamu ambayo imekuwa ikimilikiwa hapo awali na wanaume, na kwa kidogo kutakuwa na ile ya kumuona kama unajua, katika tamaduni zetu au katika taifa letu, wengi wanaona kama mwanamke ni dhaifu, kiumbe dhaifu. Kwa mtazamo wako, ataweza kukabiliana na mawimbi haya ambayo ndio changamoto zaidi hapa nchini?
Yule mwaka wa sasa Hatuna utofauti wa kike ama kiume.
Naam.
Kwa shauri
Ikizingatiwa kwamba ako pia vile vile na mwanamke naibu jaji.
ni kweli tuna sisi katika East Africa tuna mke wa kwanza Suluhu Hassan ambaye ni president wa Tanzania. Amefanya kazi na anaendelea kufanya kazi na anapiga kazi, ametembea huku, ametembea Uganda. Yule ni mwanamke ambaye ni president wa taifa la Tanzania. Sasa hivi leo tuna jaji mkuu ambaye ni wa kike kutoka hapa Kenya. Atafanya kazi, na ukumbuke kitu moja, wake mara nyingi sana ucheza upande wote.
Naam.
Ucheza upande wote, wanaweza kufanya sehemu kubwa sana kushinda waume mara nyingi sana. Na ndio maana saa zingine nakwambia ya kwamba yeye atafanya na atazidi hata wale wengine. Nafikiri ukiangalia maono yake pia vile alipokuwa anasema hii marunduko ya kesi imekuwa ni changamoto sana.
Naam, naam. Swala hilo la mrundiko wa kesi, naam.
Amesema ya kwamba chini ya miaka ngapi?
Mitatu.
Na siku nyingine pia akasema miwili. Itakuwa ni hiyo kesi imeisha. Lakini pia hatuangazia kwamba miaka miwili, kwa shauri hata miaka miwili ni mingi.
Naam.
Ukiwa unaongojea kesi yako itatuliwe ili saa zingine ulipe pesa zako.
Alikuwa anasema hivyo kwa sababu anaashiria kwamba kuna wale ambao wametafuta haki kwa miaka mirefu, muda mrefu kama miaka 5, yani mtu amekufa moyo, amekwenda pale mahakamani, wanamwambia kitabu chako pengine kimepotea.
Ni kweli.
Na tutakuwa tunazungumzia vile vile swala hili la kuchangamkia masuala ya dijitali ili kwamba kusikuwe na faili kwamba imepotea na masuala kama hayo. Zungumzia kuhusiana na bajeti ambayo imekuwa ni donda ndugu kwenye asasi hiyo muhimu ya serikali, kwamba wamelemazwa zaidi na kutokuwa na fedha kuweza kupiga jeki masuala mbalimbali katika idara ya mahakama. Kwa mtazamo wako, wakati huu sasa itakuwa ni mwamko mpya anapochukua hatamu na kusukuma kwamba fedha iweze kutolewa?
Itakuwa ni mwamko mpya kwa shauri. Mara nyingi saa zile tunaona jaji ambaye ni wa jinsia fulani ambayo wa kike akija kwako atakuja na mdomo mzuri, alafu utasaini ile pesa ama bajeti.
Naam, naam.
Na kumbuka tena alisema ya kwamba yeye atafanya mazungumzo mazuri na uwiano.
Naam.
Atakuwa anashirikiana na hawa wengine ambaye ni waendeshaji wa taifa hili la Kenya. Atakuwa anazingatia, atakuwa anazungumza na ofisi ya rais, atakuwa anazungumza na watu pia wa bunge. Sasa yeye akiwa na uhusiano mzuri na bunge na pia ofisi ya rais, hakuna pahali ambapo ile bajeti yake itachelewesha na itafika. Na nina imani ya kwamba bajeti ikishasomwa, wale ambayo ni sekta ya sheria itapata haki yake, itapata pesa zake, alafu waendeshe maswala ya kutatua kesi na pia mambo mengine miundo msingi ambaye wanaendelea kufanya ya kujenga koti. Na ujue kitu kimoja pia, yule Jaji Koome alizungumzia mambo ya ambaye mtu anatoka kilomita 200 300 kwenda kutafuta haki. Ile mambo ya koti pia wakitoa hizi fedha mapema itakuwa ni mzuri kwa shauri miundo msingi, hasa kama koti zitakuwa karibu ya kilomita 50 ama 100 kwa wakazi wetu.
Naam.
Na ninaona ni kama ni hatua kubwa sana kwa kumchagua mama kama jaji mkuu wetu wa Kenya.
Naam. Tukiwa kwenye muktadha huo huo kuhusiana na Jaji Mkuu Martha Koome, ukitizama katika taifa hili kumekuwa na ile kuchangamkia uongozi wa wanawake katika nyanja mbalimbali au kama katika idara mbalimbali uongozini, kwenye bunge la kitaifa, bunge la seneti na mashirika mengine mbalimbali. Kwa mtazamo wako tuko wapi kama taifa kuhusiana na kuhakikisha kwamba wanawake wanapewa nyadhifa za uongozi? Tunatizama kwamba mwanamke wa kwanza kuwa rais kule katika taifa jirani la Tanzania, Suluhu Hassan, imekuwa ni kutuweka kwenye mizani sisi kama taifa. Unazosema nini kwa sasa hivi?
Kuna ili swala la BBI. Swala la BBI nafikiri kama mchanganuzi wa sayansi ya siasa imeelezea maswala ya kuwa na jinsia ambaye Itatusaidia katika seneti, tutakuwa tunaona wengi.
Shikilia hapo mchanganuzi. Naam. Na mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, tunazungumza kuhusiana na maombi ya kitaifa na niko naye mchanganuzi au mtaalamu wa sayansi ya siasa Charles Bilali. Kwa sasa tunaenda nyanjani mtazamaji, katika mojawapo ya taarifa ambayo wanahabari wetu wanafuatilia kwa sasa, na kama unavyotizama waziri wa afya Mutahi Kagwe anazungumzia kuhusiana na masuala kadha kadha kadha. Hebu tumsikize anachokisema.
An established community transmission of both the UK and the Indian variant of concern in Kisumu, Mombasa, and Kilifi counties. Recent sequencing of 39 SARS-CoV-2 RT-PCR positive samples from Kisumu sub-counties. Out of the 39 samples, 28 samples aligned with the Indian variant B1617.1. 6 samples aligned with the UK variant B.1.1.7, and 1 sample aligned with the B1612 first identified in India, while 1 sample with both the UK and the Indian variant is undergoing further sequencing. This last case is a novel finding with significant public health implications. None of the 39 cases bearing the above variants gave a history of recent travel into or out of the country. The county government of Kisumu has isolated the affected individuals and heightened contact tracing for potentially exposed individuals. Emerging evidence indicates that the variants of concern are more transmissible, have a higher secondary attack rate, and spread faster among susceptible persons. The Indian variant has been reported to be 50% more transmissible than the UK variant. As of now, there is no evidence that the B1617 is causing more severe illness. However, the associated surge in cases has been straining the health system in affected counties. The good news, though, is that emerging evidence shows that the existing vaccines, the AstraZeneca, the Pfizer vaccines, are effective against these variants. Nonetheless, we have not been able to roll out the vaccination programs as we would have wished due to supply constraints. Countries that are experiencing a surge of COVID-19 cases due to emerging variants of concern have had their situation compounded by large social and public gatherings and a limited availability of COVID-19 vaccines. Fellow Kenyans, in view of these developments, and given that the county government of Kisumu is supposed to host this year's Madaraka Day celebrations, there are ongoing deliberations between the national government and the county government of Kisumu on the manner in which the day would be marked, and we shall be making announcements on this. But for now, I want to invite Governor Anyang' Nyong'o to make a few remarks and also comment on the Madaraka Day expectations going forward. Professor, please.
Thank you very much, Waziri. Good afternoon, ladies and gentlemen of the press. As Waziri has stated, we have had extensive discussions with the scientists that are involved in helping us stop the spread of this COVID-19. I will not say any more on that. Mine is to say that we welcome you to the Madaraka Day in Kisumu, but under very strict COVID protocol procedures. We had intended to have screens for public view of the event at the Jomo Kenyatta International Stadium, But those views and those venues are now decommissioned. In other words, there will be no gathering at Kirembe grounds or Moi Stadium or the Mowlem Field in Nyamasaria. We ask everybody to stay at home and watch the event on their television or listen to the radio. His Excellency the President and his guests will, however, proceed to the Jomo Kenyatta International Stadium, and only those invited by cards will attend. And we don't expect any crowding around in the city because, as the minister said, unfortunately, we have detected this variant, which is rather virulent, and we want to protect our population from possible transmission of this variant, because nobody knows the time or the day or the who when these variants are transmitted. But we know for certain that keeping close to anybody is not a very preventive measure. Keeping apart and staying at home and observing social distance is the best prevention. And of course, wearing masks and proper hygienic conditions. So I shall be going back to Kisumu to talk to the leaders and to talk to our people, to welcome our guests with open arms and warm hearts, but at the same time, take the responsibility of protecting ourselves and our guests from any possible transmission of this virus. This happens everywhere in Kenya and not just Kisumu, but since we have a celebration, there is more responsibility put on us to exercise caution. Better to err on the side of caution and err than err on the side of commission. So I'm just appealing to everybody all over the Republic of Kenya that is the responsibility of each one of us to observe these COVID protocols, because in our interest, the interest of our society and our nation, so to do. God bless you.
Thank you very much, Professor Anyang' Nyong'o, Governor of Kisumu County. Essentially, ladies and gentlemen, this is the information that we wanted to communicate to Kenyans today, that unfortunately, the expectations that we would have had and the kind of celebration we would have had is obviously not this one. But if you recall, last year we also had a similar situation where we had also to curtail the celebrations because of the same attack of the COVID-19. And consequently, the most important thing and the most important responsibility is to keep Kenyans safe and to mitigate against the spread of the virus. And with those few remarks, if there are any questions, please indicate who the question is for when you do. Your name and who the question is for.
I'm Purity Kisia from KBC. My first question is to the governor. Maybe if you could elaborate on how many guests are expected at the stadium. The fact that the variants are of concern, maybe the CS can also tell us when do we expect to begin vaccinating people, especially the second dose of the vaccine, those who've already received the first jab. And again, I was expecting maybe measures to control or prevent the importation of these variants, and also protect the counties that are not affected yet.
Hi, Winnie Lubembe from, thanks. Winnie Lubembe from Meru TV. Two questions. One is for Governor Nyong'o. Initially, how many people were expected in the stadium? And now that the new variant has been detected, have you cut down the numbers? Yes. And to exactly how many people will you be hosting at the stadium? Because you said the streets and all those things will not allow public gathering. So how many people exactly will you expect in the stadium? And then the second question is for CS Kagwe. Now that we have this variant in the country, do we expect like tougher measures, for instance, like let's say lockdown?
To prevent the spread? Because like you said, it's highly virulent. And then the question on vaccine, do we know whether, because like you said, AstraZeneca has proven to be very effective to the new variants. What about like Johnson & Johnson and all these other types of vaccines that we have in the country, and especially the ones that have been approved by WHO from China? Thanks.
Zainab Mohammed, TV47. This is to the governor as well. Still insisting on how many people will be invited to attend the celebrations. And now that we know of the existing variants in Kisumu County, why not avoid the celebrations altogether? Number two, to the CS, any update on the vaccines and the second jab? We had been informed by the ministry that the second jab administration should be starting this week and that we're expecting about 130,000 vaccines. How far is this, and any update on that? And finally, yesterday you sounded an alarm about the fourth wave that could be coming. We've been experiencing, I think, the second and the third wave since last year. Why not plan this time in advance so that we can avoid this fourth wave altogether?
Thank you very much.
Pauline Oyola from KTN.
Didn't hear that.
Pauline Oyola from KTN. I wanted to ask about the variants. How many Indian variants have been detected in the country? Because you just said only 39 samples in Kisumu. What about the rest of the counties? And also, you've only mentioned about the 28 and 6 samples with the UK. What about the rest of the remaining samples from the Kisumu?
Okay, thank you very much. I'm going to ask Dr. Kuria to respond to that last one. But let me just talk to the issue of the expectations and Purity, to your point about the importation of variants. I believe that the belief is that the actual Indian variant that we have noticed in the country actually came with some Indians, at some point during the experts and engineers in one of the plants in that area. But that was before we closed the travel limitations that we have already put in place. So in terms of the spread, let us not forget that the ones that we are referring to today are not foreigners, and it is not imported. This is community spread. And this is why we sounded the alarm. When you are dealing with an imported case, that you can be able to isolate and deal with. When you are dealing with community spread, that is the people who have no history of travel, as I have explained, it means that the variant is in the community and we have to deal with it as such in the community. And of course, we will be taking measures. As I said, this meeting was this morning, and we are discussing, and we will continue to discuss what measures we feel, depending on what the evidence we get in terms of the seriousness, in terms of the number of cases that continue to go into hospitals. But of course, the most important measure is the one that we keep talking about, of wearing masks, keeping your distance. That is the strongest single measure. Because we can impose lockdowns and we can do all these things. But by the end of the day, you cannot be able to police each and every person. As you know, in other countries, they have put fines. They have introduced fines for not wearing masks. We have tended to believe that risk communication is what works for us, is what Kenyans can respond to. Behavior change is the biggest single weapon against any variant anywhere. And therefore, the measures to take would simply be to support those three measures, those three things, those three protocols that we keep on talking about. So, Winnie, I think I am responding to the same issue on the issue of tougher measures. Of course, we would take tougher measures. We always take measures in accordance with the evidence that we have. Currently, as I said, is something we are studying. We only did the sequencing last week on the 17th. We have to carry out more tests and more sequencing to see whether indeed it was isolated cases or whether it is a serious spread. Obviously, what we are also going to do is increase and upscale the testing In the entire region, not just in Kisumu, but in the entire region, so that the numbers that we test are significant enough to show, to prove that the spread is either contained or continuing. So the testing, contact tracing and testing is what we are going to upscale for now. On the issue of the vaccines, as far as we know and as far as we can tell, all the vaccines that have been approved by the World Health Organization are actually capable of dealing with any variant. You will remember that a while back, there was a concern that the South African variant, the AstraZeneca, was not working against the South African variant. I think that was proved not to be the case, even though Johnson & Johnson is what they are currently using in South Africa. And Zaina, on the issue of the second jab that you asked, I'm going to ask Willis Akhwale to talk about the vaccination process, but without preempting what he is saying, I think the position that we have reached at the moment is such that effective now, effective tomorrow, what we are going to do is to stop any more first dose vaccinations and now embark on the second dose vaccinations with some of the doses that we are expecting. And we will continue, and we are still continuing to engage other governments so that by the time we finish the doses that we have, starting with the second dose, hopefully we will continue receiving doses so that we don't stop the process of the second dose. Of course, at the same time, we are putting a lot of effort to ensure that the vaccination process for those who have not received even the first jab can continue. But you will appreciate that this is a global problem. It's a global challenge that everybody is experiencing. We have spoken about the issue. We continue to do so. As I had indicated earlier, it is possible that the second doses, the people who have not received the AstraZeneca doses might very well be receiving a new vaccine, specifically Johnson & Johnson. So going forward, it is likely that we are going to be using multiple vaccines rather than just one vaccine. But I want to ask perhaps first is Professor Nyong'o to reply to the questions you asked. On the issue of the fourth wave, what we said is that you recall that there is a time we had predicted that in March we are going to have a second surge. All the things that we are doing, all the measures that we are announcing are essentially to try and mitigate against a possible fourth wave. However, and we will try and make sure that it doesn't happen, but as we have said earlier, it is better to be ready for a fourth wave and it doesn't happen, rather than for the fourth wave to happen and you are not ready. So we want to be ready for any eventuality. It doesn't mean that automatically it will come. It will probably come and be mild or not at all. God is on our side. But I mean, we have to be ready. And that's why we are urging county governments to ensure upscaling of oxygen, upscaling of piping of the wards, so that in any event, we will still be able to take care of those who might fall sick. Governor Nyong'o, please.
Thank you very much, Waziri. I think my question, though asked by two people, was the same, really. The question is, how many people have been invited to the stadium for the Madaraka, and for the Madaraka Day celebrations?
And the capacity of the stadium, the capacity.
The capacity of Jomo Kenyatta International Stadium is 30,000. We have invited 3,000. That means 10% of the stadium. These people are coming with cards, their seats are designated with proper social distancing. Our Department of Health will be on standby. Anybody without a mask will be given a mask. They will be standby for sanitizers and water and all those things. So we expect that our guests will definitely receive maximum protection from anybody that may transmit COVID-19. Secondly, Nairobi is under lockdown, a very high measure of precaution. It did not stop His Excellency the President to invite people to State House today for a prayer breakfast. And those people, as you could see from television, observed serious social distancing. It has not stopped the minister and myself from inviting you here. And I get when I look at you, you come here because you are coming to observe social distancing while doing your work. It is no different in Kisumu. We shall do exactly the same. All I'm saying that outside the stadium, we are discouraging any social gathering that may jeopardize the good celebrations that we're going to have. And that means that the expectations of the people must go down a little. Tunawaomba kwa unyenyekevu wafanye hivyo. Sawa sawa. Otherwise, thank you very much, waandishi wa habari. I will see you in Kisumu.
Asanteni sana Bwana Akwale, kidogo mambo ya chanjo.
Asante sana waziri. Tutaanza kupatiana awamu ya pili ya chanjo hapo kesho tarehe 28
Moja kwa moja ambazo zinajia katika eneo la
mwezi huu. Vile tuliambia wananchi ni kwamba chanjo ya pili itapatikana baada ya wiki 12. Ukipiga hesabu utaona kwamba wale walipata chanjo tarehe 5 ya March, ni ambayo ilikuwa siku ya kwanza, wataanza kupata kesho. It will be 12 weeks. So in keeping with the recommendations of WHO, second dose is administered at 12 weeks. So people who are due have got an SMS on their Chanjo system, and a few of them have actually forwarded some to me. The Chanjo system is sending the reminder 48 hours to when you are due. So if you remember, on 5th, it was only at Kenyatta. So those who are vaccinated there, tomorrow they'll go, they will start. We are starting the second vaccination with about 100,000 doses that are in country. As the Cabinet Secretary has said, no more first dose. Last week we estimated close to 100,000 will be available. And then tomorrow we are receiving 72,000 doses from South Sudan, not DRC. Initially, yes, we reported we would receive from DRC, but COVAX came and said any sharing of doses must be done through the COVAX mechanism. A number of countries in Africa, including Kenya and DRC, had started direct arrangements. So the sharing is done through COVAX, and our share is from South Sudan. 72,000 doses aboard Kenya Airways will be arriving tomorrow. So with those, we have 170,000 doses to begin our second dose as we await more sharing of doses through the COVAX mechanism. Thank you.
I think what is important here
Na mtazamaji, bila shaka ni picha za moja kwa moja ambazo zinajia kutoka jumba la afya, na kama ulivyotizama ni waziri wa afya Mutahi Kagwe pamoja na washikadau wengine katika sekta ya afya akiwemo gavana wa gatuzi la Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o akizungumzia hali halisi kuhusu janga la COVID-19 na matayarisho ya sherehe za Madaraka ambayo bila shaka itakuwa inafanyika kule Kisumu. Waziri Mutahi Kagwe amezungumzia kuhusiana na aina ya virusi hivi ambavyo viligunduliwa kutoka kwenye taifa la India na Uingereza, na akasema kwamba tayari kaunti ya Kilifi, Mombasa na Kisumu imeweza kugunduliwa kuwa na virusi hivyo, na japo ameweza kuwatahadhari Wakenya kuwa uangalifu zaidi, akisema kwamba ni vyema zaidi kuchukulia tahadhari ili kupambana na janga hili, na kudokeza kwamba japo serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanachanjwa dhidi ya ugonjwa huu. Amesema kwamba chanjo ambayo inapeana kwa sasa ni dhabiti na ina nguvu zaidi kupambana na virusi hivi vya corona ambavyo vimegunduliwa katika taifa la India na Uingereza. Na amedokeza vile vile kwamba virusi hivi ambavyo vimegunduliwa kule India inaambukiza kwa haraka kushinda ile ya Uingereza, na vile vile akazungumzia kuhusiana na kuidhinisha Kuidhinishwa kwa zile chanjo kutoka Shirika la Afya Duniani WHO kwamba walipoidhinisha chanjo hii kupeanwa hapa nchini na mataifa mengine ambayo yanapambana na janga hili, basi chanjo hiyo iko dhabiti kuhakikishia Wakenya kwamba wasiwe na hofu. Chanjo ambayo inatolewa kwa sasa na serikali itapambana na janga hili, japo ni vizuri zaidi Wakenya kuchukulia tahadhari, kuweza kuhakikisha kwamba wanavalia barakoa, kuweza kunawa mkono kila mara na kuweka umbali wa mita 1.5 ili kupambana na janga hili. Na mtazamaji, tukitamatisha, nimekuwa nikizungumza na Charles Bilali na itakuwa vyema zaidi nimpe neno lake la mwisho, maanake namuona mwenzangu katika lugha ya King'eng'e yuko tayari kukupasha taarifa za mwendo wa saa 7 kuhusiana na janga la COVID-19 kwa kiduchu tu na ukitamatisha.
Janga la corona nchini ni janga kubwa sana kwa shauri, limechukua chini uchumi wetu, limeangusha uchumi kwa
Na virusi hivi ambavyo vimegunduliwa
vile virusi ambavyo vimegunduliwa pia vinaendelea kushika kasi katika maeneo yetu, na ni sisi wenyewe tujihadhari na vile virusi kwa kuvaa barakoa na kunawa mikono na kuhakikisha ya kwamba wakati wote tuko umbali tu si wa mita 1.5 bali wa mita 2 ama mita 3, na ikiwezekana tusikumbatiane ama kupigana zile kisi.
India na Uingereza. Naam. Naam. Haya, neno lako la mwisho kuhusiana na suala hili, ulikuwa unazungumzia uongozi wa wanawake na Jaji Mkuu Martha Koome, ukitamatisha pengine sekunde 30.
Martha Koome tuna imani kama Wakenya ya kwamba atatusaidia na atafanya vile ambavyo sheria inasema, na vile tumemsikia ni mama mkakamavu, na wale ambaye wako pale kitambo walikuwa wanasema ya kwamba wanataka gender equality. Sasa tumewaona kina mama katika sekta ya judiciary, tuliwaona wakina mama wanne wote ambayo ni wakubwa, wako yule mkuu na yeye, wote bado wako pale, na chairman pia wa JSC ni mama.
Naam.
Na tafadhali sana wakina mama, pongezi kwenyu na mfanye kazi kwa bidii.
Asante. Asante.
Asante.
Asante sana mtazamaji, na hapo ndipo tamati ya Tamrini ya Channel 1. Nimekuwa nazungumza na mtaalamu wa sayansi ya siasa Charles Bilali, na kwa sasa tunafungasha hizi ili kuweza kumpisha mwenzangu Irene Muchuma kuletea taarifa mwendo wa saa 7. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Lensa Odingo, wala si Susan Thuku kama nilivyoashiria hapo awali, na nasema endelea kutizama. Mwelekezi Emston Okemwa pamoja na Jacqueline Wasolo na wapiga picha, asante sana kwa kufanikisha haya yote. Tukutane tena siku nyingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.